Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, awali yoyote napenda niwaamkie niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na amani ya Mola daima iwe juu yenu. Leo hii ikiwa ni tarehe kumi na ngapi? Leo hii ikiwa ni tarehe ya 13 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2023, nimependa niwaite ili nitoe meseji kuu mbili kwa Watanzania. Meseji ya kwanza ni shukrani za dhati kabisa kwa Waislamu na Watanzania kuendelea kutuamini na kutuunga mkono kila mwaka katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu duniani. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Sote tumeshuhudia maajabu yaliyotokea mwaka huu mnamo tarehe 9 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Haijawahi kutokea ule uwanja kufurika kiasi ambacho na watu kukaa ndani ya pitch pamoja na mvua na jua. Hili halijawahi kutokea kwa kumbukumbu zetu isipokuwa ni tarehe 9 mwezi huu ndani ya mashindano ya Qur'ani tukufu. Waislamu na Watanzania hawakuvunjika moyo pale tulipowatangazia safari hii tunafanyia uwanja mdogo, bali wameendelea kutuitikia, wameendelea kutuamini na kututhamini, na hatimaye tumeona sisi wenyewe hali ilivyokuwa. Kipekee safari hii niseme ya kuwa haya yalikuwa ni mashindano ya kipekee na ya aina yake. Hatujawahi kunyeshewa na mvua ndani ya uwanja miaka 22 isipokuwa mwaka huu wa 23. Na siku zote nilikuwa nikijiuliza siku mvua ikishuka ndani ya uwanja itakuwaje? Na alhamdulillah mvua imeshuka. Ni kweli mwanadamu kidogo ni dhaifu, tulihangaika kidogo kulia na kushoto, lakini watu wakaendelea kukomaa kiasi ambacho shughuli haijaharibika bali imeendelea kunoga zaidi. Shukrani sana Waislamu na Watanzania kwa tukio hili na kwa imani hii na kwa uthubutu wenu wa kuvumilia mvua ndani ya uwanja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha baraka zake akazuia mvua, na hatimaye shughuli yetu imezidi kunoga na imeisha salama usalmini. Sina la kuwalipa kama mwenyekiti wa kamati hii isipokuwa ninawaombea kila la kheri kutoka kwa Mola wetu mlezi. Tukio la mwaka huu limeambatana na kauli mbiu yetu, Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Watanzania na Waislamu na Watanzania kwa ujumla mmethibitisha na kuuthibitishia ulimwengu kwamba nyinyi ni watu wa Mungu, jua na mvua hamviogopi mbele ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kauli hii ya shukrani kwa Waislamu na Watanzania, niendelee kuwaasa tu, endeleeni kutuamini Al-Hikma Foundation, kwani tuko vizuri mno, hatuna janja janja katika kuliendea jambo la Qur'ani, hatuna usanii katika kuliendea suala la Qur'ani. Ni wa kweli, tuna nia njema, tuna dhamira njema na tunamkusudia Mungu. Kwa hiyo endeleeni kutuunga mkono kwa hali na mali. Ama jambo la pili au message yangu ya pili ni ile ofa ambayo nimeitangaza. Ni ofa niliyoitangaza uwanjani.
Ndugu waandishi, ndugu wa Tanzania, tuna mwaka wa pili sasa, tumeona manufaa ya mashindano yapate kurudi kwa jamii yetu ya Kitanzania, ambapo mwaka jana tumeweza kudhamini wanawake wajawazito 100 pasina kuangalia imani zao, itikadi zao, makabila yao wala rangi zao. Katika hao takriban nusu na robo wamejifungua kwa operation na waliobakia wamejifungua kwa kawaida, na Al-Hikma Foundation tumebeba gharama zao, na bado wako ambao wanakaribia kujifungua na wamo ndani ya orodha. Mwaka huu tumekuja na staili nyingine. Mwaka huu tumekuja na staili nyingine, tukasema lazima tufanye chochote, tufanye jambo hata kama ni dogo. Tukafikiria, tukapanga, tukaamua na tukatangaza hadharani tutasaidia vijana 50 katika kuwalipia mahari na kusimamia ndoa zao. Nilisema pale uwanjani tuna masharti na vigezo, na nikataja takriban masharti kama mawili. Niseme ya kuwa tangia tumetangaza jua la saa 12 halijazama, tunapata message kama mvua kwenye simu zangu binafsi, wasaidizi wangu, mitandao yetu ya kijamii na hata wenye namba zangu wananipigia. Sisi tumetaka watu 50, mpaka sasa washafika 1000. Ndugu zangu, tuna masharti na vigezo. Tuna masharti kama 8. Nataka vijana wa Kitanzania wapate kunisikia vizuri, ili sasa tupunguze maswali tunayoulizwa na watu mbalimbali. Sharti la kwanza tumesema inapendeza muoaji akawa Muislamu. Kwa nini awe Muislamu? Na sisi ni taasisi ya kijamii, ni wazalendo na tuna upendo baina yetu kama Watanzania. Tumesema awe Muislamu kwa sababu nimetangaza hadharani siku ile kwamba tutamuomba Mheshimiwa Mufti ndo asimamie ndoa zile. Tunafahamu ya kuwa Watanzania tuna dini mbalimbali. Sasa kama atatokea Mtanzania ambaye si Muislamu, vipi ndoa ile itafungishwa na mufti kwa imani ya Kiislamu wakati yeye ana imani yake? Na tunaamini ya kuwa ndoa ni ibada na kila mtu ameambiwa afanye ibada yake mwenyewe pasina kuchanganyika na mwingine. Kwa hivyo tunaomba tusieleweke vibaya katika hili. Kwa sharti la kwanza awe Muislamu. Sharti la pili asiwe na mke. Ndio maana nikatumia lugha ya bachela. Kitemeke temeke tunasema ni bachela na bachelati. Hii haina maana ya kuwa tunapiga vita ndoa ya wake wengi. Katika Uislamu hili ni sheria. Katika sura ya 4 aya ya 2 imetajwa, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa wake zaidi ya mmoja. Lakini tunasema hivi, mwenye mke mmoja si haba, kama ana njaa si kubwa sana kuliko yule ambaye ni bachela, huyo ni hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo sharti la pili asiwe na mke. Sharti la tatu awe amekwisha posa. Nini maana yake? Maana yake kuna mamia ya vijana wa Kiislamu na wa Kitanzania waliokurupuka, nitumie lugha hii, baada ya kusikia tangazo langu. Yaani hao walikuwa hawana nia ya kuoa, hawana habari ya kuoa. Lugha sasa hivi zinazotembea katika mitandao ya kijamii, mahari ya kishki. Niliowahamasisha, waliohamasika kwa tangazo langu, hatuwakusudia hao. Hao hawakuwa serious, hao wamekurupuka sasa hivi, bali sisi tunawalenga wale ambao wana wachumba, wamekwisha peleka posa na pengine wamekwisha kubaliwa na wamedaiwa. Huu ni mwaka wameingia mitini, hawana pesa za mkupuo za mahari.
Tunawakusudia hao. Ama sharti la nne, tumeandaa fomu maalum na wanapaswa au anapaswa muhusika awe amejaza fomu ya maombi. Sharti la tano, awe amefanya usaili. Tutafanya usaili na kufaulu katika usaili wetu. Jamani, sisi hatugawi tu kama njugu, tuko vizuri. Lazima tukutane nao, tufanye interview, tuwatazame, tuwaangalie, ili tusitupe gharama zetu kwa mtu ambaye haiko sahihi. Tusije tukamwozesha mtu baada ya honeymoon kampiga teke binti wa watu. Kwa hiyo awe amefanya usaili na kufaulu katika usaili wetu. Sharti la sita, awe tayari kufunga ndoa ya pamoja, na ndoa hiyo itafanyikia Dar es Salaam, jiji la gharama. Akae na wakwe zake kwamba baba, sherehe nitakuja kufanyia hapa mkoani, ila nakuomba bamkwe, tafadhali chonde chonde twende Dar es Salaam ukanifungishe ndoa. Na uzuri katika Uislamu, pale panapofungishwa ndoa si lazima biharusi awepo. Biharusi anaweza kaa Morogoro, anaweza kawa Tanga, atoe tu idhini, nimekubali kuolewa siku ya leo. Lakini baba mkwe wali ni lazima awepo au amtume mtu atakayemwakilisha. Kwa hiyo bwana harusi mtarajiwa atakayefanikiwa kushawishi wakwe zake wakakubali kufungia ndoa hapa Dar es Salaam, huyo tayari ana kigezo miongoni mwa vigezo vyetu. Lakini kigezo cha saba, awe Mtanzania, maana maombi tunayoomba mpaka kutoka nje ya nchi. Jana usiku nimepokea message kutoka Misri. Kuna kijana wa Kitanzania yuko Misri akanambia, shehe, na mimi naomba uniingize katika orodha. Sasa mimi najiuliza, nina fimbo ya kufikia Misri? Kwa hiyo awe Mtanzania. Lakini sharti la nane na la mwisho ni vema sasa kijana huyu athibitishwe na imamu wa eneo lake kwa barua, ili tusiokote shaghala baghala, mambo yakawa shaghala baghala, ili tusiingize katika orodha hii mpaka panyarodi jamani. Na sisi tumesema tutalipa mahari, tutatazama na baadhi ya mambo madogo madogo katika bedroom zao, ambazo mambo madogo madogo tutakayojaliwa. Ukumbi tutauchukua sisi, chakula tutatoa sisi, na kila bwana harusi tutampa ofa ya watu 20, watu 10 upande wa wakwe zake kwa bi harusi, watu 10 upande wake, waje washuhudie anavyomeremeta, anavyofungishwa ndoa ya pamoja na wenzake. Kwa hiyo tunatoa kila mtu aje na watu 20, kadi 10 upande wa kikeni, ndugu wa mwanamke waje washuhudie, na kadi 10 upande wa kiumeni. Baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa ofa hii haimaanishi ya kuwatoa watu kimaisha. Maana kuna watu wameshaanza, si bora wape msingi, wape mtaji she, ndio nini sasa atakula wapi huyo? Mimi najibu swali hilo kama ifuatavyo. Mimi kama kiongozi wa dini ambaye nimetembea Tanzania nzima kasoro mkoa wa Ruvuma, ninakutana na vijana wengi wa Kiislamu na wa Kitanzania wakiomba mahari, na ninawa challenge, ndugu yangu unadaiwa 300,000. Sasa ikiwa 300,000 nanga inapaa, utawezaje kumlisha binti wa watu? Majibu ya vijana wengi, alhamdulillahi rabbil alamina, nina pahala pa kupata riziki, nina kibarua, kinachonishinda ni pesa ya mkupuo. Si tunawalenga wale, sio yule ambaye anakaa kijiweni hataki kufanya kazi, huyo aje ahamasishwe na ofa ya kishki kama wanavyojisemea wenyewe. Nimeona juzi katika mtandao mwanaume anamuuliza mchumba wake, unataka abaya, unataka mahari? Binti akasema nataka abaya, mahari anatoa kishki. Tayari washanitengenezea Slogani vijana wa Kitanzania walipokuwa hawana dogo. Ndugu waandishi, baada ya kusema hayo, tunatamani kuwatoa vijana wa Kitanzania kimaisha. Tunatamani hata kutoa misingi kwa ajili waanzishe biashara ndogo ndogo, lakini mambo huanza polepole, step by step. Sisi tumesema tuwalenge wale wenye nia ya kuoa siku nyingi, wana vibarua vyao, wana asbabi zao za kupata riziki, kinachowashinda ni mahari ya mkupuo. Wale tutawashika mkono insha Allahu taala, kwa sababu wako serious, wana nia siku nyingi. Ama wale ambao wameanza kukumbuka shuka siku ya Jumapili baada ya kusikia tangazo langu, tunasema wale hawako serious, wale wanafanya maskhara kama hii ya abaya na mahari. Ndugu waandishi, fomu ambazo tumeziandaa, mwanzo wa kuchukua fomu ni tarehe 13 mwezi wa 4. Mwanzo wa kuchukua fomu ni tarehe 13 mwezi wa 4, lakini mwisho wa kurudisha fomu ni tarehe 2 mwezi wa 5. Tumeweka wiki mbili na fomu zinatoka hapa hapa Al-Hikma Foundation makao makuu hapa Temeke, mtaa wa Yombo. Tuna Al-Hikma mbili, tuna Al-Hikma Girls Secondary School ambayo ni shule ya majengo ya chini, lakini tuna Al-Hikma Primary School ni haya majengo ya ghorofa, na tutabandika matangazo kuanzia muda huu katika mageti yote ya shule na kuweka namba za simu za kamati iliyoandaliwa kutoa fomu na kupokea watu mbali mbali. Fomu zinatoka kasoro siku za mapumziko ili watu wetu na wao wapate kupumzika. Kwa haraka haraka kwa sasa nitaje nambari mbili za wajumbe wawili wa kamati hii ambayo imeundwa rasmi kwa ajili ya kupokea watu mbalimbali wenye kuhitaji hili suala na kuwapa fomu. Namba ya kwanza ni 0789 40 70 45. Nambari ya pili 0658 42 34 44. Kwa maelezo zaidi, hii ndio timu au kamati iliyoandaliwa kwa ajili ya suala zima la kutoa fomu na kutoa maelekezo kwa wale wenye kuhitaji kujiunga na jambo hilo. Niendelee kuiasa jamii ya Kitanzania na ya Kiislamu kwa ujumla, endeleeni kutuunga mkono makampuni, mashirika mbalimbali, mabenki, tuko tayari kuwapokea tukashirikiana katika hilo, na endapo tutapata watu wa kutunga mkono, idadi ya watu 50 tutaongeza zaidi mpaka pale ambapo bajeti yetu itaruhusu. Na alhamdulillah tunawashukuru ndugu zetu wa Kanzu Point. Hawa ni wauzaji na washoneshaji wa kimataifa wa kanzu za kimataifa zenye quality za hali ya juu. Ni watoto wa mjini, wapo katikati ya mji katika mall ya City Mall kama ambavyo ilivyokuwa maarufu. Wao tayari wamesema kanzu 50 mpya kabisa za mabwana harusi 50 watatoa wao. Allah walipe kila la kheri Kanzu Point. Tayari wamekwisha dhamini jambo moja, na wengine tuungeni mkono. Jambo hili likishatimia, basi insha Allah miezi mitatu mpaka minne itakuwa ni mingi. Ndoa hii tutaifungisha haraka. Waswahili watu wa Temeke tunasema raha ya supu inywewe ikiwa ni ya moto. Kwa hivyo habari ya kufunga ndoa Shabani, hapana, mpango hatuna, kwa sababu waoaji wengi wa Shabani wanaoa kwa ajili ya kupikiwa uji na wake zao, wengi, lakini si wote. Kwa hiyo sisi tuko tayari kufungisha ndoa ndani ya muda mfupi insha Allahu taala, pindi ambapo masharti na vigezo vitakamilika na mipango itakuwa imekwenda sawa sawa. Mwisho kabisa, hatutowakabidhi majiko kama mnavyosema mpaka tuwape semina maalum ya kuweza kukaa na wake zao. Hilo mlifahamu. Tutaandaa semina maalum, tutatafuta wakufunzi maalum wazuri katika masomo ya ndoa. Vijana tutawafunza kwa muda wa siku moja nzima. Waandishi wa habari tutakuiteni muje mshuhudie tukio hilo.
Tutawafundisha thamani ya ndoa, namna ya kuvumiliana. Mke hapigwi kwa mkono wala fimbo, mke anapigwa kwa ulimi, na namna gani mtaishi. Na ikitokea kuacha, habari ya kutoa talaka kama njugu, tatu zako, tatu za mama yako, tatu za baba yako, na tatu mpelekee bibi kijijini, hii ni haramu na haifai. Ikibidi kuacha, Bwana Mtume anasema talaka moja tu, na eda akalie nyumbani kwako. Kwa hiyo tutawafundisha mambo kuhusu ndoa, talaka na eda na mambo mbalimbali na namna ya kuishi na wake. Kwa hivyo hatutowaacha tu hivi hivi, na tutawapa semina maalum insha Allahu taala. Naomba kuwasilisha na niko tayari kusikiliza maswali ya ndugu waandishi wa habari.
Mwenye maswali?
Mimi.
Nani? Ngoja tuanze hapa, mwanamama huyo bwana wa Habari Leo.
Nauliza kitu
Asante. Naitwa Halima Mlacha, ni mwandishi wa gazeti la Habari Leo. Nilikuwa nataka kujua katika bajeti yenu labda mmeanza na kiasi gani ambacho mmekiweka cha kuanzia cha hao vijana 50. Yaani kwa kuanzia, najua umesema kwamba kutakuwa mnapata ufadhili, lakini nyinyi kama Al Hikma mmeanza na kiasi gani cha kufanikisha hilo jambo?
Dada yangu wa Habari Leo kaniuliza swali la kiuchokozi, very technical question, kwamba bajeti yako inaonyeshaje shekhe, kila bwana harusi unamkadiria kwa kiasi gani? Na kushukuru kwa swali zuri. Al Hikma Foundation mipango huwa hatuwaweki wazi, niwe radhi kwa hilo. Naam.
Saimu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Saimu Gwao. Swali langu naomba ufafanuzi kwenye hizo mahari mnazowalipia hawa watarajiwa. Je, kuna kiwango maalum? Mtu mwingine anaweza kawa amekamilisha vigezo vyote, umeshamkubalia, lakini mahari yake hata milioni 10. Koje kama hiyo?
Naam, Saimu Gwao alipoona dada yangu wa Habari Leo kauliza swali, nami nikamchomoka kidogo, akaona nirudishe tena kwenye line. Mahari ikifikia milioni 10. Sasa Al Hikma Foundation budget inakuwaje? Saimu Gwao kama nilivyosema mara nyingi bana, mipango haiwekwi wazi. Na mtu ambaye anadaiwa mahari milioni 10 sijui utakuwa Mtanzania wa aina gani? Manake hata sisi Waarabu hatujaoa kwa milioni 10. Kwa hiyo wa milioni 10 atatuia razi huyo. Lakini nadhani sisi watu wa Tanzania tunajuana na mahari zetu tunazijua, na inshallah nyinyi mtuombee dua, sisi haya majambo tutatimiza na mtaona jambo litakavyopita salama salmini kwa idhini ya Mola wetu mlezi.
Sheikh, mimi na swali dogo tu.
Naam.
Naitwa Christopher kutoka Uhuru. Kuna kina mama wana nia kweli ya kuolewa, lakini waume zao pengine wanakuwa na moyo mzito, labda atakuja kwako. Je, watakuwa na ruhusa ya kukuijia moja kwa moja kwamba mimi na mtu wangu nataka kuolewa, lakini hana uwezo, lakini na nia nzuri ya kutaka kuolewa, na hamu hiyo ya kuolewa, lakini huyo mwanaume hawezi kukufikia wewe, labda ana uzito fulani. Je, wako radhi, wanakaribishwa kwamba mimi niko tayari, lakini mume wangu nataka aje, napokea hiyo?
Naam, nashukuru sana kwa swali zuri kutoka kwa Habari Leo nafikiri kutoka kwa Uhuru. Nashukuru swali zuri kutoka kwa ndugu yangu mwandishi kutoka gazeti la Uhuru. Mnawalenga wanaume tu au wanawake wenye wachumba zao ni tia maji tia maji, pango pakavu tia mchuzi? Wanaume wanaruhusiwa kusafiria nyota za wachumba zao wa kike? Jawabu ndio, na mpaka sasa tuna kina mama watatu waliokuja kuwabeba wachumba zao. Kwa hiyo wanawake hawaonewi tena, hawa tunawapenda hasa ili kina baba waheshimu kwamba mahari ya Kishki nimeileta mimi. Naam.
Mimi naitwa Israeli Mapunda natokea Icon.
Naam.
Nataka niulize kwenye umetangaza zoezi la watu kuanza kuchukua fomu na kurudisha, lakini sasa nataka nifahamu usaili sasa rasmi unaanza lini?
Naam, ndugu yangu Icon ameuliza swali kwamba sasa usaili rasmi unaanza lini?
Usajili yani.
Nimesema ya kuwa leo tarehe 13 mara baada ya kumaliza presi hii tunabandika matangazo, na nyinyi mko fasta sana, mimi najua baada ya risali moja wengine mtakuwa mshaenda hewani. Leo hii hii watu tunawapokea bila ya tatizo lolote, kwa sababu tumejipanga na fomu ziko tayari na timu vile vile iko tayari. Kwa hiyo kuanzia leo tunapokea watu na tuko tayari kuwapa fomu mwisho mpaka tarehe 2 mwezi wa 5. Naam. Naam, karibu.
Kwa binafsi naomba kujitambulisha. Jina. Naitwa Mohamed, ni mwandishi wa Tanzania News. Sababu ya project hii.
Swali zuri sana, kwa kuwa tumewalenga Watanzania wote na sio wana wa Dar es Salaam. Wale ambao wako mikoani wataweza vipi kupata fomu na kuliendea hili jambo? Jawabu ni kwamba aina ya taratibu zetu, anapaswa aje achukue fomu au anaruhusiwa hata kumtuma ndugu yake ambaye yuko Dar es Salaam amchukulie. Sababu mwisho wa siku kuna interview. Kwa hiyo katika ule usaili na interview lazima aje mwenyewe aulizwe maswali mawili matatu. Tusije tukampokea chizi jamani. Maki mwingine chizi, tuene radhi kwa maneno haya makali eh. Sasa huwezi kumpa mwehu mke. Kwa hiyo tutakuwa tunahojiana nao, kamati tutakuwa tunauliza maswali mawili matatu kupima akili zao. Tukimwona huyu kidogo bana hajakaa sawa, tunamweka pembeni kwa sababu anaweza akatusumbua. Kwa hivyo aina ya shughuli yetu hii ni lazima tukutane face to face na wahusika. Kwa hiyo wakati wa kuchukua fomu wanaweza wakachukuliwa na ndugu zao, lakini pale wakati wa interview lazima wawepo wao wenyewe. Asante. Naam.
Labda naitwa Hamis. Sheikh, umezungumzia ndoa. Tunajua msingi mkubwa wa ndoa ndio wenye kuleta msingi wa familia bora, lakini tumegundua kwenye tafiti tulizofanya kwamba miongoni mwa sababu zinazotatizo mmomonyoko wa maadili na uingiaji watoto mitaani na mambo mengine mengi mengi inatokana na kuharibika kwa ndoa kama katika hilo swala. Na nashukuru umesema kabla ndoa mnafanya semina. Nini wito wako sasa, kwa sababu sasa hivi mmomonyoko wa maadili na watoto wa mitaani wamekuwa wengi, msingi hasa lakini unatoka kulegalega kwa ndoa, hili unalizungumziaje kwa ufupi?
Naam, nikiri kuwa kuna mmomonyoko mkubwa sana wa kimaadili hasa katika nchi yetu. Na taifa ambalo litafanikiwa siku zote duniani ni taifa ambalo watu wake wana maadili mazuri. Mmomonyoko wa maadili tunaouona sasa hivi katika nchi yetu ukiendelea, taifa hili haliwezi kupiga hatua kiuchumi, kisiasa, kisayansi na kwa namna zote. Na sasa hivi kumekuwa na wimbi wa kwenda kinyume na polisi za Mungu. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanaume, ametuumba sisi binadamu, tumekuja wawili wawili, yani kike na kiume. Lakini ulimwengu wa kizungu unataka kutulazimisha sasa hivi kwamba mwanamke na mwanamke waoane na mwanaume na mwanaume waoane. Yani ni kinyume kabisa na taratibu za Mungu. Watanzania tuna dini, Watanzania tuna Mungu. Wenzetu sisi tunajua hawana dini na hawana Mungu, wamekaa kidunia zaidi. Hivyo basi hata huu mtindo wa kuozesha vijana ni moja katika kuhifadhi au kuepusha mmomonyoko wa maadili, sababu huko tunakoelekea hakuna waoaji. Tutakuwa tunawapata kina anti fulani na anti fulani, wakati ni mwanaume na ana masharubu, uwezo wa kuoa hana. Na huko tunakoelekea kizazi cha Kitanzania kitapungua, watoto na vijana watakuwa wazee na hakuna tena kuzaa wala kuzaliana, kwa sababu tumeambiwa na wazungu mwanamke kwa mwanamke wanaweza kuoana na mwanaume kwa mwanaume wanaweza kuoana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania. Watanzania tunafahamika duniani kote, tuna dini, na ndio maana hakuna mkusanyiko wa mashindano ya Qur'ani tukufu duniani kama yale. Hayapo Maka, hayako Madina alikozaliwa Mtume Muhammadi na alikofia Mtume Muhammadi,